Wa furaha yangu, wajua kuni.
Bwana Yesu asifiwe sana, wasikilizaji wetu na pia watazamaji wetu. Nyote mkiwa kule nyumbani, tunataka kuwakaribisha asubuhi ya leo na Jumapili hii ya leo ili tuweze kushiriki neno la Mungu kwa pamoja. Kwa sasa tuko kwa mtandao live, hivyo ukiwa kule nyumbani unaweza kutufuatilia na unaweza kubarikiwa. Majina yangu naitwa Pastor Irungu. Tuko hapa katika kanisa letu la Full Gospel Churches of Kenya, Liavo ama Paradise Chapel. So karibuni sana ili tuweze kushiriki neno la Mungu kwa pamoja. Asubuhi ya mchana wa leo nataka tusome katika kitabu cha Marko, mlango wake ni wa 11. Nitaanzia mstari wake wa 7. Wakamletea Yesu mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Na watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ubarikiwe ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Bwana alibariki neno lake. Asubuhi ya leo ujumbe wangu ninataka kuzungumzia, nimeupa kichwa kinaitwa Faida za kumtumikia Mungu. Mahali ambapo tumesoma Biblia imetueleza ni wakati mmoja Yesu akawa anaingia Yerusalemu. Na Biblia inasema ya kwamba watu wakachukua punda na wakatandika maleso juu yake, na hivyo Yesu akakalia ili aweze kuendelea akihudumia watu na pia kuingia Yerusalemu. Wakati Yesu alipokalia juu ya punda na sasa akawa anaelekea kuingia Yerusalemu, watu walipoona hivyo, maana umati ulikuwa ni mkubwa na ulikuwa unaimba sifa na vigelegele, Biblia inasema ya kwamba wamama ama watu wengi wakatoa mavazi yao na maleso yao wakatandika, na wengine wakachukua matawi wakatandika ili kwamba punda ipitie juu, punda iliyebeba Yesu Kristo. Nimekueleza nataka kuzungumza kuhusu faida za kumtumikia Mungu. Biblia imetueleza vizuri ya kwamba hawa watu walitoa maleso yao ama wamama walitoa maleso yao, sio punda walikuwa wanatandikia, lakini walikuwa wanatandika ili Yesu apitie juu yake, kwa sababu walikuwa wanaimba Hosana, mfalme wa amani, abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Mungu. Biblia inaeleza vizuri waziwazi ya kwamba walipotandika yale maleso, kwa sababu punda ilikubali kutoa mgongo wake Yesu akalie, punda ndio ilikuwa inakanyaga yale maleso. Na kumbuka tu ni punda ya kawaida ambaye makusudi ya hawa wamama hawakuwa wanaitandikia punda, lakini walikuwa wanatandikia Yesu. Lakini ni kwa sababu punda imekubali kubeba Yesu, sasa ikapata neema, ikakulia hiyo neema ya kukanyaga juu ya maleso, na hakuna mtu angeweza kuiambia punda ya kwamba wewe ni mnyama, hautakanyaga maleso yetu. Ni kwa sababu gani? Punda ilikubali kubeba Yesu. Ninataka kusema namna gani, mtu wa Mungu, ya kwamba hakuna kitu kizuri kama kumtumikia Mungu, ya kwamba hata kipindi hiki kinaonekana ni kigumu na ni kizito, jambo lililoko ni kwamba tukubali kumtumikia Mungu. Hebu turudi nyuma pamoja na wewe uangalie wakati Mungu amesikia kilio cha wana wa Israeli wakati walipokuwa kule Misri wakitumikishwa na kuteswa na Farao. Mungu aliposikia kilio chao akamwandaa mtumishi wake Musa ili kwenda akawaokoe ama akawatoe katika umateso wa Misri. Ujumbe ambao ni mkuu Mungu aliyekuwa nao Ni ya kwamba Musa, enda ukasimame mbele za Farao na ukamwambie awape watu wangu ruhusa ili waende wakanitumikie. Hivyo makusudi na mpango na shabaha ya Mungu kukuweka wewe kuwa hai, uwe umeokoka uwe haujaokoka, makusudi ya Mungu kukuweka hai, kukufanya uwe uko hata kwa sasa. Maana nisikilize mtu wa Mungu, uwe uko na pesa uwe hauna pesa, ni vizuri uelewe, si pesa zako zinasababisha uzima na wewe uweze kuishi. Hapana, ni nguvu za Mungu, ni uwezo wa Mungu. Na hivyo Mungu makusudio yake ilikuwa ni ya kwamba Musa, enda ukasimame kwa Farao na umwambie awape watu wangu ruhusa ili wakaende wakanitumikie. Shabaha kubwa na lengo kuu ya Mungu kukuweka na kukuhifadhi hata kwenye kipindi kama hiki kimekuwa na jangwa na janga ambayo imetatiza ulimwengu kwa jumla. Unajua kuna watu wengi wakubwa wako na pesa, kama ingekuwa ni pesa uzima wao wangeushikilia, lakini kuna watu wakubwa wameenda, wewe umebakia mtu wa Mungu. Nisikilize nikwambie, makusudi ya Mungu kukulinda na kukuhifadhi katikati ya janga hili ni ili kwamba tuendelee kumhudumia, tuendelee kumtumikia. Na kumtumikia Mungu, nisikilize mpendwa, kuna faida nyingi, ambapo hapa ndipo tunaangalia tunaona kumbe punda kwa sababu ya kukubali kubeba Yesu, ijapo sio punda ilikuwa inatandikiwa maleso, lakini kwa sababu ilikubali kubeba Yesu ikapitia juu ya maleso. Hivyo ndivyo nimekuja nikuambie kuna faida katika kumtumikia Mungu. Ukikubali kumtumikia Mungu, tutatumika kwa njia ipi? Unaweza tumika kwa nguvu zako, unaweza tumika kwa pesa zako, kwa mali yako, unaweza tumika kwa wakati wako, unaweza kutumika kwa njia yoyote ile, hata kwa njia ya kupata mhitaji. Na kwa sababu Biblia inasema anayemhudumia ama anayemjali mhitaji amemkopesha Mungu. Unaweza tumika kwa njia yoyote ile, mradi ni kwamba unatumika. Nawe ukikubali kumtumikia Mungu kuna faida. Kama vile punda ilikulia neema inakanyanga juu ya maleso, hivyo ndivyo nataka nikwambie, hata nawe ukikubali kumtumikia Mungu kuna faida, kuna privileges, kuna mambo utakayokuwa unaona unayakulia, na si kwa sababu ya jambo lingine, lakini ni kwa sababu ya huduma na ule utumishi unaofanya kwa sababu ya Jehova Mungu. Punda ikakanyanga juu ya maleso. Hivyo ndivyo nataka nikuambie, hata nawe kwenye wakati huu ukikubali kumtumikia Mungu, utumike kwa njia yoyote. Unaweza kuniambia mimi si pastor, unaweza kuniambia mimi hata si mwimbaji, lakini kutumika ni kwa njia nyingi, kama vile nimekueleza. Wakati mwingine hata kukuta mhitaji, mtu ambaye ni mhitaji kabisa, na unatoa hata mali yako, unatoa hata kitu chako, unasaidia huyo mtu mnyonge, unasaidia huyo mtu asiyejiweza. Hiyo pia ni njia moja wapo ya kutumika. Wewe hutumika kwa njia ipi? Makusudi na shabaha ya Bwana kutuweka ni kwamba tumtumikie, nasi tukitumika. Nataka nikuambie wapendwa, si hasara kumtumikia Mungu. Nataka uangalie Abrahamu. Abrahamu katika uzee wake amepata mwana wa kipekee ambaye anaitwa Isaka. Lakini Mungu akaja akataka kumjaribu kama anaweza kumtumikia Mungu hata kwa baraka zake na kwa mali yake. Akamwambia, mchukue mwanao Isaka uende ukamtoe kuwa sadaka. Biblia inasema ya kwamba akamwandaa na wakawa wanaondoka. Lakini Isaka akawa anauliza baba yake, baba, ninaona tuko na kuni, ninaona tuko na kisu, na je, sadaka iko wapi? Lakini ujumbe Abrahamu alikuwa nao ni kwamba Bwana atajipeania tutakapofika kule mlimani. Angalia, kwa sababu ya Abrahamu alikuwa na moyo wa kutozuilia baraka zake kumhudumia Mungu, maana Mungu alitaka kumhudumia kwa njia ya dhabihu. Biblia inasema ya kwamba wakati Abrahamu alikuwa tayari kukata, hapo ndipo malaika wa Mungu akaja akamwambia, na sasa nimeona upendo wako kwa Mungu, hivyo sikiliza, hautadhuru mwanao Isaka. Angalia kando, akamuona mwanakondoo. Hivyo Isaka Akapona kwa sababu ya imani ya baba yake kuwa ana moyo wa kutaka kumhudumia Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, nikwambie, ukikubali kumtumikia Mungu, kuna watu wamekataa kutumikia Mungu, na wanapokataa kutumikia Mungu, hata iwe ni kwa mali zao, inabidi aende hospitalini ili hiyo fedha ambaye alikataa kumtumikia Mungu iende ikaliwe kule na madaktari na madawa. Nisikilize mtu wa Mungu, ukitaka kufaulu kupona, ukitaka kufaulu kuendelea kuishi vizuri, kubali kumtumikia Mungu. Tukimtumikia Mungu, wapendwa, kuna faida, kuna baraka. Nakumbuka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema namna gani? Ya kwamba tukimtumikia Mungu ataponya maji, atatuponya hata na magonjwa yaliyokuwa katikati ya Misri. Kwa hivyo kumtumikia Mungu kuna faida tunakulia kulia, kama vile mojawapo punda ilikulia hiyo privilege, punda ilikulia hiyo neema. Sio hiyo ilikuwa inatandikiwa maleso, lakini kwa sababu imebeba Yesu, imekubali kutumika, inatembelea juu ya maleso. Hata nawe mtu wa Mungu nisikilize, ukikubali kumtumikia Mungu, utumike kwa sababu ya ufalme wa Mungu, nataka nikwambie kuna neema utakuwa unakulia kulia, kuna privilege utakuwa unakulia kulia katika jina la Yesu Kristo. Moja wapo ni afya, maana ni ahadi za Bwana ya kwamba tukikubali kumtumikia atatupatia afya. Nisikilize, kama hautumiki, hata uwe mgonjwa, unaweza kumwambia Mungu niponye, anaweza kuona unaponywa ufanye nini. Ikiwa hata wewe hautoi hata wakati wako kwa sababu ya Mungu, umtumikie Mungu. Kuna watu huona kana kwamba kuenda ushirika ama kuenda kanisani ni hasara. Nisikilize mtu wa Mungu, nikwambie, si hasara. Hata kutoa muda wako kuna faida nyingi mtu wa Mungu huwa anakulia. Wakati mwingine unaweza kumwambia Mungu, Mungu kumbuka kazi yangu, na anaangalia hata kwa kazi yako haujawahi kutenga hata baraka zako kidogo ama sadaka zako ukamtumikia Mungu. Mungu ana haki gani ya kubariki kazi yako na ilhali hata kwa kazi yako haumuhusishi kwa njia ya kumtumikia Mungu, hata kwa ajili ya kutoa chochote kile ili kwamba kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Mtakatifu, nisikilize, kuna faida katika kumtumikia Mungu. Tunapomtumikia Mungu tuna faida, tunakula. Ingine hatustahili, maana punda haikustahili kukanyanga juu ya maleso, lakini kwa sababu imekubali kutumika, nataka nikuambie inastahilishwa, inafanywa iwe ibisafu. Hivyo hata nasi kuna baraka zingine Mungu hutupatia, si kwamba tulistahili, lakini kwa sababu tumekubali kutumika, milango inafunguka. Hata mahali hatukustahili, Bwana anafanya tustahili. Mahali ambapo hatungekubalika, Bwana anasababisha kibali kipatikane, maana anajua nafasi hiyo tunapoipata tunaitumia pia kwa kumhudumia Mungu wetu. Je, wewe humhudumia Mungu? Ni vizuri kutumika, maana tunapotumika kuna faida na kuna baraka nyingi katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie maandiko ya pili pamoja nawe, na ninaamini yatatubariki. Katika kitabu cha Luka mlango wake wa 7, nitaanzia mstari wake wa 2. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi watumwa wake, nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtu umtendee neno hili, maana ametujengea sinagogi, naye apenda taifa la Israeli. Biblia inaeleza kuhusu mtu ambaye alikuwa ni wa mataifa. Na unakumbuka vizuri Yesu hapo mbeleni alikuwa amekutana na mama ambaye aliyetaka mtu wake ahudumiwe. Na Yesu akamwambia, mimi si kuja kwa mataifa, lakini nilikuja kwa ajili ya Israeli peke yake, na kwa hivyo si halali nichukue chakula cha watoto na nitupie mbwa. Na sasa imagine sasa hapa huyu jamaa si Muisraeli, Na amepatwa na uhitaji, maana mtumwa wake, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa anampenda sana, akawa ni mgonjwa hali ya kufa. Akachukua wazee wa Wayahudi akawaambia, tafadhali nendeni mkamsihi Yesu kwamba aje aponye mtumwa wangu. Hawa wazee wa Kiyahudi hata wakienda walikuwa wanaenda wakiwa na tashwishi, kwa sababu walikuwa wamesikia Yesu akiambia yule mama, mimi si kuja kwa mataifa mengine, nilikuja kwa ajili ya Israeli, na kwa hivyo si halali nichukue mkate wa watoto na nitupie mbwa. Na kwa sababu wao hawakuwa Waisraeli, sasa walikuwa wanaenda wakiwa na mashaka. Je, Yesu sasa leo atasema nini? Yesu atatujibu namna gani? Lakini hawa wazee walipofika mbele za Yesu wakamwambia, tafadhali, tumetumwa na akida, na ni kwamba mtumwa wake ni mgonjwa karibu na kufa na anampenda sana. Tafadhali Yesu, njoo ili twende ukamponye. Na kabla Yesu hajajibu, hawa wazee wa Yahudi walitangulia kuonyesha huduma ya huyu mtu kwa ajili ya maisha yao. Wakasema na Yesu, kabla haujajibu neno lolote, huyu mtu anastahili umtendee hivyo, kwa sababu jambo la kwanza ametujengea sinagogi, hutoa mali zake, anamtumikia Mungu, na jambo la pili anapenda taifa letu, taifa la Israeli. Yesu aliposikia hivyo, hata hakuongea neno lingine, lakini akaondoka moja kwa moja ili akamponye yule mtumwa. Angalia kitu kilichofanya huyu Myahudi, huyu akida akumbukwe, ijapo sio Mwisraeli, lakini utumishi wake, huduma yake ikaonekana mbele ya machoni pa Yesu. Na kwa sababu ya hiyo hali ya utumishi, huyu akida akakumbukwa na mtoto wake akaponywa. Angalia huduma yake ilisimama mbele. Kwa hiyo kumbe tukikubali kumtumikia Mungu, na hapa ndipo nimekuambia si lazima uwe umeokoka ndio umtumikie Mungu. Sikia, huyu mtu alikuwa ni akida na hakuwa Mwisraeli, lakini alikuwa ni Myahudi, lakini hata naye alielewa habari za kumtumikia Mungu. Alipotumika, hiyo huduma yake ndio ilisimama mbele na ikafanya mtumwa wake akaokolewa na kifo, akaokolewa na mauti. Nisikilize mtu wa Mungu, nikwambie, wakati mwingine hata kunaweza kuwa na hatari iliyo mbele zako, lakini unaposimamisha huduma yako, huduma yako ikionekana mbele zako inasababisha mambo inabadilika katika jina la Yesu Kristo. Angalia mzee anaitwa Hezekia. Hezekia amegonjeka karibu na kifo. Tumishi wa Bwana nabii akatumwa, akaenda akamwambia, tayarisha mambo yako maana unaenda kufa. Hezekia hakuwa na mambo mengi. Hezekia aliangalia kwa ukuta, akaonyesha huduma, akaonyesha kazi ya utumishi, akaonyesha huduma yake kwa Mungu. Alipoonyesha, Biblia inasema ya kwamba kabla nabii hajatoka kwenye mji, akaambiwa na Mungu, rudi ukamwambie, nimesikia kilio chake, nimesikia maombi yake na nimemuongeza maisha. Nisikilize mtu wa Mungu, nikwambie, tukikubali kumhudumia Mungu na kutumika, nataka nikuambie, unaweza kusimama mbele za Mungu hata ukiwa na uhitaji na ukamwambia Jehova, nikumbuke kwa sababu ya hii na hii, na Mungu akabadilisha hali zako. Angalia hali za Hezekia, mauti ya Hezekia, kifo, maziko ya Hezekia yakabadilishwa yakawa ni kuishi tena, ni kwa sababu ya huduma. Angalia huyu mzee, tumwa wake alikuwa ni mgonjwa, wazee wakamwambia Yesu, huyu mtu anastahili, he deserves. Kuna baraka zingine hata mbingu inaweza kuangalia na iseme huyu mtu anastahili, kwa sababu utumishi wako, huduma yako inaonekana. Je, wewe hutumika kwa njia ipi? Hutumikia Mungu kwa njia ipi? Na hapo ndipo nimekuambia unaweza tumika kwa muda wako, unaweza tumika hata kwa mali yako, unaweza tumika kwa kuwasaidia pia wale wanyonge, unaweza kutumika hata kwa kutoa kitu chako kikajenga ufalme wa Mungu. Hiyo pia ni njia mojawapo ya kutumika. Unaweza kutumika, kuna waimbaji, kuna wanakwaya, kuna watu wanaofanya huduma mbalimbali. Wapendwa, nataka nikuambie hiyo huduma unayoifanya, hata kama unaona ni huduma kidogo, hiyo huduma si kidogo mbele za Bwana, maana Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu si dhalimu kwamba aisahau kazi na huduma ya utumishi kila mmoja atakayeifanya.
Kwa hivyo endelea kufanya, funga masikio yako, usisikie matisho, usisikie ile hali na maneno ya wale watu ambao huja kuogofya mtu. Tumikia Mungu, maana ukitumikia Mungu kuna faida katika jina la Yesu Kristo. Huyo akida mtoto wake akaponywa kwa sababu wale wazee walisema amestahili huyu mtu. Je, wewe katika maisha yako mbingu inaweza sema umestahili utendewe hiyo? Kwa hiyo maombi unaomba, maybe yawezekana wewe ni mgonjwa, mbingu inaweza kusema amestahili huyu mtu, kwa sababu hata kuna wakati alitembelea mtu mgonjwa na akatoa hata matunda yake akampatia huyo mtu, na mtu huyo akasikia kufarijiwa na akapona. Je, kuna kitu kinaweza kuonekana kwenye maisha yako? Kuna huduma inaweza kuonekana mbele zako? Je, hata kwa hiyo kazi yako unasema Mungu nikumbuke hata kwenye kipindi hiki, kipindi ambacho ni kizito. Je, Mungu akiangalia hata kwa hiyo kazi yako, ushawahi kushirikisha Mungu kwa kazi ya huduma, kwa utumishi? Ushawahi kutumikia Mungu hata kupitia zile baraka unapata kwa hiyo kazi, ili kwamba hata unapoomba Mungu anaweza kuangalia kuna sehemu ya huduma katika kazi hii, na kwa hiyo Mungu akaizuilia kutokana na kuanguka, kutokana na kuanguka. Angalia huyo akida, mtoto wake ama mtumwa wake alikuwa karibu na kufa, lakini kwa sababu ya huduma Mungu akabadilisha mauti. Ninaomba asubuhi ya leo Mungu akuwezeshe, Mungu akusaidie, tumtumikie Mungu, na kwa njia ya kumtumikia ninaomba mauti yako yabadilishwe, ninaomba hali zako zibadilishwe, ninaomba Mungu akiangalia hilo tendo jema ulilolitenda katika ufalme, Mungu abadilishe hali zako. Angalia Mordekai ametenda tu jambo, na kwa sababu liliandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu na hakutendewa jambo, siku moja Mungu akakumbuka hiyo tendo, akabadilisha mauti ya Mordekai, badala ya mauti akalete uzima. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akusaidie, tumhudumie Mungu. Kubali kumhudumia Mungu, uwe umeokoka haujaokoka, jipatie nafasi ya kumhudumia Mungu, maana tukimtumikia Mungu kuna faida, kuna privileges, kuna vitu tutakulia, zingine hata hatustahili, lakini kwa sababu ya kazi ya utumishi Mungu anafanya tustahili katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, ile huduma ambayo umefanya katika jina la Yesu Kristo, Bwana aikumbuke hata kwenye kipindi hiki kinaonekana ni kigumu na ni kizito, na kwa sababu ya kumbukumbu ya hiyo utumishi, ya hiyo huduma, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu akustahilishe, upenyeze kwenye kipindi hiki kigumu kizito, kazi yako isianguke. Bwana badilishe hali zako hata kwenye kipindi hiki, kwa sababu ya kazi ya huduma ile ushawahi hudumu. Hiyo kazi naomba ikumbukwe na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana akumbuke kazi yako. Wewe ushawahi kutoa hata mali yako kwa sababu ya kazi ya Mungu. Mungu akumbuke hiyo huduma katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ni mgonjwa, Mungu akumbuke hiyo huduma yako. Wakati ulikuwa mzima, ulitembelea mtu mgonjwa, ukampatia matunda, ukamwombea, ukaenda kumwona hospitalini kwa sababu ya kazi hiyo, na Mungu akukumbuke, akuinulie afya yako katika jina la Yesu Kristo. Mahitaji yoyote uliye nayo, ninaomba kwa jina la Bwana, kwa sababu ya huduma, na Mungu akumbuke huduma yako, na kwa njia ya kuikumbuka, ninaomba Bwana akuponye, ninaomba Bwana akuinue, ninaomba Bwana akutembelee, ninaomba Bwana akuinue katika jina la Yesu Kristo. So tukubali kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu hakuna hasara, kuna faida na kuna matokeo ambayo twakulia. Mengine nimekuambia hatukuyastahili, lakini kwa sababu ya huduma Mungu anafanya tustahili. Punda ikatembelea juu ya maleso, haikustahili, sio yenye ilikuwa inatandikiwa, lakini ikakulia hizo privileges kwa sababu imekubali kutumika. Yule akida si Muisraeli, Yesu hakustahili kwenda kwa huyo, maana aliitwa kwa Israeli peke yake, lakini kwa sababu ya utumishi wake alitoa mali yake akajenga sinagogi, akapenda taifa la Israeli. Hiyo huduma ikafanya akapata upenyezo, ikafanya akapata kibali, akastahilishwa na Bwana kukulia baraka ambazo hakustahili.
Ninakuombea kwa jina la Bwana, wewe ambaye umejitoa kwa njia ya kumtumikia Mungu, Mungu akustahilishe. Stahilishwa na Bwana, pokea hizo privileges katika jina la Yesu Kristo. Hata zile ambazo haukustahili, ninatangaza Bwana na mbingu ikustahilishe. Pokea hiyo, pokea baraka hizo, kulia matunda hayo. Stahilishwa na Bwana hata kwenye haungekubalika. Ninaomba kibali cha Bwana kikustahilishe. Pokea upenyo, penyeza, kula hiyo matunda, maana ni kwa ajili ya kazi na huduma na matendo yako. Mungu awabariki wapendwa. Nataka niombe pamoja na wewe. Ujumbe wangu ni huu: tukubali kumtumikia Mungu hata kwenye wakati huu, kwenye kipindi hiki ni kizito na ni kigumu. Tumtumikie Mungu hata kama makanisa yamefungwa, mdomo wako haujafungwa. Unaweza kwenda kanisani mwako na ukaambia Mungu maneno mawili. Unaweza hata kusupport kazi ya Mungu hata wakati huu makanisa imefungwa, unaweza kusupport kazi ya Mungu. Kumbuka hata kama makanisa yamefungwa, stima ziko huko zinahitaji kulipwa, maji yako pale yanahitaji kulipwa, makanisa mengine hata yako na watchman yanahitaji kulipwa. Hivyo hata kwenye kipindi hiki ndio kumefungwa makanisa hatuendi, lakini haujazuiliwa kumhudumia Mungu. Nawe ukimhudumia Mungu hata kwenye kipindi hiki cha jangwa, ninaomba Mungu akustahilishe. Ninaomba Mungu akupatie neema ya kukula matunda ya kazi yako. Inamisha uso wako ili tuweze kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Falme Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana asubuhi ya mchana wa leo. Ni kweli Bwana umenena pamoja nasi kupitia neno lako. Bwana umetufundisha kuhusu faida za kukutumikia. Na huu ndio ujumbe mkuu uliokuwa nao kwa Israeli, ya kwamba ukamtuma Musa kwa Farao aende akamwambie Farao awaachilie watu wake ili waende wakakutumikie. Kwa hivyo Bwana, malengo na shabaha yako kwetu sisi zote tuliyeokoka na wale ambao hawajaokoka, Bwana, ni kwa sababu wewe ndiwe umeshikilia uzima wetu, wewe ndiye wasababisha tuishi, ni kwamba tukubali kukutumikia. Umetujulisha ya kwamba kuna faida katika kukutumikia. Bwana, tusaidie, tuwezeshe ili ya kwamba tukutumikie, tukutumikie kwa mali zetu, tukutumikie kwa nguvu zetu, tukutumikie kwa wakati wetu, tukutumikie kwa njia yoyote. Mradi ni wewe Mungu wa mbinguni, twakutumikia, tukutumikie. Maana Biblia inasema ya kwamba huduma yetu na kazi yetu si bure machoni pako, na wewe si mdhalimu kwamba ukaisahau kazi na huduma ya utumishi wa kila mmoja. Ninawaombea watakatifu kwamba Bwana ukawabariki, na wale ambao Bwana wamekutumikia kwa hiyo njia zote, ninawaombea hata kwenye kipindi hiki, uwastahilishe, uwasababishe wastahili, uwasababishe wadisai, uwasababishe Bwana wakulie baraka kwa sababu ya utumishi wao katika jina la Yesu Kristo. Twakushukuru na twakubariki. Twaomba kwa sababu ya janga hili Bwana, tunaomba ya kwamba urudishe nyuma janga hili, jambo hili Bwana ulirudishe nyuma yetu, ili tupate nafasi na uhuru wa kukuabudu kwa pamoja na kwa ushirika katika nyumba yako. Uwabarikie watu wako na uibarikie taifa letu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, twakushukuru na hata twakubariki kwa jina la Yesu Bwana wetu tunaomba na hata na kuamini. Mungu awabariki wasikilizaji wetu. Tuendelee kuvumilia, tumebakisha tu muda mdogo ili kuwe na matangazo mengine mapya, na tunaamini Mungu anaenda kutupa nafasi ya kuja kwenye ibada na kumhudumia Mungu. So Mungu awabariki, tumtumikie Mungu. Kumtumikia Mungu kuna faida na kuna vitu tutakavyokulia, vingine hatustahili, lakini kwa sababu ya huduma Mungu anatustahilisha. Shalom, Mungu awabariki, tukutane tena Jumapili ijayo. Kumbuka tuko Paradise Chapel-Liavo Full Gospel Churches of Kenya, Liavo. Mungu awabariki. Amen.
Wajua kunichekesha kweli, Mungu wa amani yangu, wajua kunipa amani.